Ukiona unaishi kwa shida, unaishi kwa kuhangaika na kupambana, maana yake uko kwenye tabu. Na kama unapitia tabu, maana yake wewe ni mkosaji. Ukiona unaishi kwa tabu, maana yake kuna mahali kama sio wewe basi waliokuzaa wamechangia wewe uonekane ni mkosaji. Sasa wakosaji, Mungu anasema anawapa tabu. Tabu ya nini? Ili kukusanya na kututa. Yaani wanahangaika, wanafanya kazi usiku na mchana. Ninawaonaga watu pale Kibaha kama saa hizi wako mashambani huko wanatafuta vyakula, machungwa, ni maembe, mboga za majani, kisamvu, matembele. Jioni saa 12 wameyarundika pale barabarani njiani. Saa 9 usiku wako kwenye basi wanawahi Kariakoo kwenda kuuza. Saa 11 wako Kariakoo, wako Ilala, wako Manzese, wanawaisha mitumba ile, wamebe, wako tutu, wanatuta na kututa na kutweta. Halafu anasema ili nini? Ili Mungu apate kumpa hicho walichotuta na kutweta huyo ambaye Mungu amemridhia. Yaani wewe unafanya kazi ya kutweta na kututa, kwa maana uko katika tabu, unafanya kwa kazi kubwa, kwa kuchoka, lakini hakuna faida unayopata. Unachopata kinaisha siku hiyo hiyo, au baada ya siku mbili kimeisha, unaanza tena kutweta na kututa. Lakini Mungu anampa yeye aliyemridhia. Leo nataka mtu mmoja anasema nakataa kutweta na kututa.